Jambo wandugu wapendwa, ninataka kuzungumza nanyi wale wote ambao watanifuata, zaidi sana kwa Wakongomani na kwa wandugu zetu wa Afrika au kama kwetu sisi Maafrika. Leo nitarekodi, nafanya hii rekodi ya hii video ya ku YouTube ili tuweze tuchangie maneno yenye niko nayo ya maana na ambayo inanikera moyo kama vile mtu wa Congo au mweusi ambaye ana mawazo mbalimbali ya kuchangia na wandugu watafuata video hii. Kwa majina wananiita Elisha Muta Francis. Na kwa hii video ambayo nimefanya kwa majina ambayo iko ku YouTube banaandika Apostle Elisha Mutarahaza Francis, au ukiandika tu Apostle Elisha MT au Muta utanipata, na hii video itaweza kukusaidia zaidi sana kunifuata kwa kila audio yangu au kwa kila video yangu ambao ninafanyaka, sababu ninazoea kurecord zaidi sana na record ku Facebook Live. Ukiingia tu mubwate yangu ukiandika Elisha Muta Francis utaniona, na maneno yangu nazungumza zaidi maneno ya Mungu, na hapa kukazi ambao ninafanya ndipo wako wananituma jina Preacher Man. Preacher Man maana yake mpasha habari wa Injili, ndiyo jina ambayo wako wananipa au ambao wamenipea. Lakini basi bila kuenda mbali, leo sikuja kuwahubiri, lakini ni changamoto tu mbalimbali ambao nakuja na kutoa pole kwa hali ambayo imepitikana ya corona virus au COVID-19. Naleta pole kwa dunia yote mzima ambayo imehusika na maambukizi zaidi kama vile Marekani ambapo imekuwa na idadi kubwa ya watu ambao wameambukiziwa, na Itali au na China na mahali popote ambapo kumeambukiwa, na zaidi mwa Afrika hapa ku South Africa au South Africa. Najua kila mtu anaelewa South Africa. Ndiyo hapo ambapo maambukizi yamekuwa zaidi katika bara letu la Afrika. Naleta na kutoa pole. Na kwa nchi zingine zote, Congo pole, Uganda pole, Kenya pole, Tanzania pole, Afrika ya Kusini nasema pole, na Central Africa nasema pole kwa Afrika yote mzima na kwa bara lote lizima la Afrika na mahali pengine popote ambapo machumbukizi au maambukizi ya corona ambayo imehatarisha maisha ya watu wengi, nasema pole. Lakini corona ilikuja tu, ilikuja kubeba wale watu ambao waliandaliwa kubebewa nayo. Na wale ambao hawakupita katika ile corona, ni kusema haikukuja kwa wale. Wale ambao wamepita ni wale ambao ilikuja kubeba. Na kitu moja, ukifuata video yangu ya yenyiko ku Facebook Live, nilipima kuhubiri nikasema ya kwamba na haya yote yatapita, maana tulisikia maunabii zinatoka, Maunabii zinatoka zaidi sana. Corona, Mungu aliniambia, na hiyo ikakuwa changamoto zaidi kwa Wakristo wengi, na wengi walijiswali wataamini unabii wa wapi. Wamoja wanasema walilota na wengine wanasema Mungu aliniambia, na hiyo yote ilileta changamoto. Lakini nashukuru kwa na mzee John, Dr. John Pombe Magufuli ambaye alisimama katika msimamo wake na kusema kila kitu kifanyike katika nchi yake. Akaamuru watu wote waombe Mungu na kusema kwamba Mungu asiposaidia hakuna mwingine mwenye atasaidia. Mzee John Magufuli, Mzee Dr. John Pombe Magufuli, tunakupongeza na tunaona kazi ambayo uko unafanya. Tungelihitaji watu wengine, wananchi wetu wa Afrika ama mapresident wetu wa Afrika wajifunze zaidi kwako au wakamate mashauri kutoka kwako. Basi nakuja na kusema nataka kuzungumzia kwa ajili ya nchi yangu maana mimi ni nationalist ya Congo. Hata ninapokuwa katika nchi mbalimbali zenye ambazo nimepitia, lakini mimi ni Mkongomani ambaye ni asilia. Hapa nitaleta changamoto tu na kusema kwa ajili ya mzee Fatshi au kwa ajili ya mheshimiwa mpendwa ambaye tunampenda sana, ambaye amepita, amekuwa élu kama vile président. Yeye mwenyewe ni Tshisekedi Felix Antoine. Ni yeye ambaye iko anaongoza nchi yetu kwa sasa, na anajua katika haki yake, katika roho yake, yeye na kina Vital Kamerhe, na yeye pamoja na kundi lake, na yeye pamoja na Monsieur Joseph Kabila Kabange ambaye alikuwa vile walibadilishana mamlaka. Wao wanajua ukweli katika mioyo yao, kama walipita ama Tshitshi alipita au kama hakupita. Kama Lamuka ndio ilipita au kama hawakupita. Wao katika mioyo yao wanajua ukweli, wanaelewa ukweli, na hiyo ukweli wako nayo. Kitu moja nakuja na kusema, tumepata habari ambazo tunafuata mahabari ambazo ziko vile Vital Kamerhe amefungiwa kwa ajili ya kuiba pesa. Ni mzuri sana, ni mzuri sana kufuatilia. Mkifuata na video yangu ambayo nilirekodi kwa Facebook Live, nilisema, nikasema hivi, ni sababu hamunifuate na watu wengi hawafuate, ningali sijajulikana na hakuna mwenye atafuata maneno, lakini kama vile wanasema nabii hana heshima kwao. Lakini mimi si unabii, nazungumzaka mambo ambayo iko na ambayo itapita. Nilizungumza kwa ile Facebook Live, ukiifuata tu naandika Elisha Muta Francis. Nilizungumza nikasema kwa hivi Tshitshi au hivi le président de la République démocratique du Congo ambaye amekuwa élu ni Fatshi Tshisekedi wa Mulumba au Felix. Nikasema hivi ya kwamba hivi ameanza masafari za kutembea katika nchi za Ulaya, kuna kitu ambacho kitamtokea. Na ni hapo hapo ndio nilisema kwamba mimi nikasema nimesoma na wazungu, nasoma na wao, nimesoma na wao, nimetumika na wao. Wanakuita katika nchi zao, wanakuita ni katika hali ya intérêt yao. So Hakuna kitu ya bure mzungu anafanya, au ndugu zetu, hakuna kitu kia bure wanafanya, wanafanya vitu vya akili. Unajua sisi kwetu hatufanyishi akili zaidi, tunafanyisha mambo ya imani, akili yetu iko ndogo, na ndio nakutanaka kuna wale wazungu wengine wanatuona kama vile les singes, maana wanajua walishaka tukamata akili zetu vile ziko. Nikasemaka kwamba hivi président wa République Démocratique du Congo iko anatembea tembea vile, kutakuwa njama ambazo zitajitokeza. Asiwazie wazungu wanampenda sana, si kwamba ni kumpenda sana, au wanaweza wakampenda, lakini katika intérêt, wanatafuta intérêt ambayo inaweza kuwasaidia. Njoo pale nikasemaka mzungu akikupatia dola 1, unajua kama hiyo dola 1 utairudisha na dola 200 au 300 kwa dola 1 tu peke yake. Akikupa dola 1, unajua calcul yake iko kubwa, mule mtakuwa intérêt katika hali ya upole na katika hali ya mazungumzo na katika hali ya kuweka mikataba au kuweka makaratasi chini na wanasinye bila shaka na bila shida. Sasa sisi tunatembea vile na hatuelewe nini ambayo inaendelea, lakini wao wana maintérêts zao mule ndani ambazo wana nani. Kama hata vile najua wao ndio walipana signe ya kusema kwamba chichi, unaona pesa zinaingia zisizokuwa na uangalivu wa zaidi, alafu basinye kila kitu kikakua, lakini ilikuwa tu ni kuonyesha kwamba wandugu zetu au président wetu awe makini na nchi. Na kwa ile Facebook Live ndio wakati mzee, wakati président nani ye Joseph Kabila alipokuwa kukiti, nilisema wakati walikuwa katika mambo ya uchaguzi, nikasema président Joseph Kabila pamoja na Tshisekedi pamoja na Fayulu pamoja na wengine wote wakina Vital Kamerhe na wengine wote, nilisema kila mtu ajikaza atumikie nchi kwa kweli na kwa haki, maana kuna kuwa muda ambao itakiafika na mnatoka kwa ile kiti. So nilizungumza hayo, lakini sasa hii pesa ambayo ingelisaidia Wakongomani ndiyo ndugu yetu Vital alidétourner, akaifanya mo maaventures zake, akaifanya mo kila kitu anataka. Hiyo yote ni kuonekana kwamba hatupendi Kongo. Wakongomani tuwe macho, hatupendi Kongo. Na kitu ambao iko inanishangaza katika nchi zetu za zaidi nchi yetu ya Kongo, unakutana mtu akikuwa président au akipata pesa, hiyo pesa yote anaileta Mubulaya, anakuya kununua manyumba, anakuya kujenga na kufanya kila kitu. Inakuwa kama vile Bulaya njo kwao. Wa ndugu yangu, nani amewaloga? Kama vile neno la Mungu liko linasema Wagalatia, mlioanza kwa roho, sasa mnataka kumaliza kwa mwili. Sasa nyinyi wa ndugu zangu Wakongomani, nyinyi ambao mko ndani ya government, nani amewaloga kusema kwamba mali ya Wakongomani inabidi kuwe na kuyajenga Bulaya au inabidi kuwe? Si mujifunze, mujifunze kwa wandugu zetu Wanyarwanda. Sitasema Wanyarwanda ako mubaya, na mwenye utafata hii audio sikuseme mubaya kama uko Mwenye Rwanda au kama uko Mkongomani Mwenye Rwanda, siseme mubaya. Mjifunze kwa ndugu zetu Wanyarwanda ambao wako mu nchi zetu za Bulaya. Kila mtu anapopata pesa yake anaishushaka, anaenda jenga mo Rwanda. Kama leo umesikia Rwanda imeendelea, watu wameendelea ndani, Wanyarwanda wameendelea au Kagame ameendelesha nchi, ni sababu ana watu wenye wana moyo ya kujenga nchi. Anapopata dolari yake moja Mubulaya au Mumarekani, anaingia anajenga kwao, na Rwanda imekuwa mzuri, lakini haiko mzuri aseme juu Kagame anawashurutisha, lakini kuna ile nao shurti ambazo Kagame anatia kama vile président, lakini zaidi watu ambao wanatengeneza ni wale wenye wananchi wanasikia, wanatembelea kumashauri au wanatembelea kusheria ya government.
Na ndio nakutana wengi wao wako hapa Marekani na wengi wako katika nchi mbalimbali za Ulaya. Wengi wao wanajua, wanahusika na sheria za kwao na wanazielewa. Hawako saa vile sie Wakongomani, mtu anaingia msheria hata haukuisoma, unaanza kujifanya mkata sheria au unaanza kujifanya mwenye unajua sheria na haukuisomea. Kwa hivi Wakongomani, si mujifunze kwa wale wenzetu ambao wanatengeneza kainchi kao. Sahii kila mtu anaweza pita mu Rwanda anasema hii ni nchi imeendelea, lakini imeendelea kwa nini? Pesa ambazo wanapata mu government hawakuja kuzileta mu Bulaya, wajenge amo mabuilding, wajenge amo vitu vya maana, watembeze magari za maana na pesa zenye zilitoka mu Rwanda. Pesa zenye wako wanatosha hapa mu Bulaya ndio zenye wanajengeshamo kule. Sasa hawa sasa wenzetu wenye wanakamataka pesa wanapiga makuu na wanaanza kuzileta mu Bulaya, hao watakuwa wako wanajenga Kongo ama wako wanaiharibisha? Wandugu, Vital, kama unaingia na kukamata hiyo pesa ya Wakongomani ambao walikupa, sijue kama walikupa mamilioni na sijue mko mnasema Chichi unapenda inchi na wewe haupende inchi, maana ungelipenda inchi hakuna kisu ungeliingia mu distraction ya kuwa unatembea nje na hauyamaliza vitu ambayo vilikutia kukiti na hauya satisfy Wakongomani. Unakimbilia kimbilia kwenda mu nchi na unaacha nchi bure bure, kumbe unaiachia bamwizi. Directeur wa cabinet namna gani anaweza kukamata pesa aenda aziharibishe tena za Wakongomani? Au anamupa pesa na hau vitu vingine. Banduku yangu, mujikaze, mujikaze kwa nchi yetu. Vitu vingine banafuatiliaka. Wewe unapana pesa directeur de cabinet unamupa pela aende kufanya kazi, alafu unaziacha tu, hakuna nini yenye, hakuna hata kuangalia vile zinatembea, vile zimenunua. Wananunua dawa, dawa za pirate wananunulia kumafarmasi dawa. Banduku, mnafanya vitu gani? Wakongomani wenzangu, mnafanya nchi yetu namna gani? Ndio maana nchi yetu ilishakuwa kiwanja ya vita juu watu banatujua kwamba hatupende nchi. Njoo nakwambia hakuna kupenda nchi. Kwa hivi Chichi, usicheze mwa ile pouvoir ambao uko nayo, maana kama umefika pale ni kwa neema ya Mungu. Angalia baba yako alifanya miaka ya pata gani since walipokuwa na mzee Mobutu Désiré Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, walitumika miaka ya pata gani na yeye na anapiga vita usiku na mchana ili akamate kiti, lakini haikuwezekana. Kama Mungu amekujalia, iwe ulipita kwa kweli, iwe haukupita kwa kweli, roho yako ni témoin. Lakini sasa hivi umeingia, saidia nchi yetu, na usisahau kwamba miezi inayokuja, miaka ambayo inayokuja, kama ni miaka yako 10, please utafanya miaka yako, kama ni 5, kama ni 10, acha mamlaka kwa wengine. Tunataka tuwe uhuru katika nchi ya Congo kama vile Wakenya wako wa Tanzania wako wanaendelesha nchi yao. Muhula wako ikiisha, jua wengine wako pale. Tunataka watu wenye hawatatuibia mali waende jenga amo mubulaya. Mie niko hapa mubulaya, lakini ninapopata dola 1 najua nitakula 0.4 na 0.2 3 ninaitumia kumabere zangu na 0.d au 0 oui, 0.d 0.4 tena ninaitumia ili iweze kufika Kongo, ifike njo mwa nchi yangu, ifikie Mkongo au ifike Mwafrika. Hiyo ndio mawazo, hiyo ndio yangu ninayoyafanya. Sasa nyewe mnapozipata mnazikamata kwanza, nyie batu benye muna we Vital na papa na Chichi, kweli basoda yetu mnawapokelesha pesa inayofaa kweli? Wanganga wetu ambao wanahusika na afya mnawapokelesha pesa ambayo inafaa kweli? Wadokteri, mi siyasikia hata mtu mwenye mna kwa hii hali ya coronavirus COVID-19, siyasikia action gani ambao umefanya. Watu wamekufa kule Sange, watu wamekufa kama mayani juu ya mvula, kubeba migezi, kubeba manyumba. Nini ambao umefanya? Nini, hatua gani mumekamata juu msaidie watu wa pale Sange, eh?
Mi siko mtu wa Sange, lakini niko na souci njoo ya Wakongomani au ya Afrika, niko na souci ya watu wa Afrika. So wale watu wamefariki kule, mumesaidia na nini? Wengine wamebeba manyumba, watu mmefungia makazi siku za kutosha hivi, nini ambao mnachukua? Mimi siyasikia hata hatua yenyewe mnakamata saa vile nchi yetu ya Kongo. Mimi siyasikia hatua tu ya kumfunga Vital, ile haitoshe. Wale watu wasoda wetu ambao wanatusaidia wanachunga ulinzi juu kama hii mawizi inakuwaka Mkongo ni sababu wasoda hambalipe mzuri, pesa zote mnakamata, mnaiba, mnaenda jenga mumapei za mbali, mapei zingine mnanunua manyumba, mnanunua mo sijue magari za bei kali. Wasoda wako pale wanateswa. Kama wizi iko Mkongo, hakuna basoda hawapokee pesa ambayo inawatosha. Walimu mumewalipa pesa ambayo inatosha. Kura hakuna, barabara hakuna, na zile pesa zote zinapashwa toka mguvernema, na pesa ziko mingi, tuko na pesa, msitume tunaingia. Ndio maana mnatumaka watu wanaingia muhali ya bubandi, muhali ya kukuwa barebele, ni sababu hamjui kugérer Kongo. Kongo mwenye alisoma na mwenye alisoma hawezi pata kazi, utakutana wote wako mwenye iko na diploma, mwenye iko na grad, mwenye alisha graduate, mwenye haya graduate, mwenye alisha hakuna kazi. Utakutana mwenye iko tu mu government, mwenye alishaingia atajikaza mpaka anaingiza ndugu yake, au alisoma au hakusoma. Kitu mwe nimefurahia Bulaya, Bulaya habana mo vya bundugu ku mambo ya makazi. Bulaya ukisoma masomo yako njo kazi yako, iko utofauti na kwetu Afrika, na ndio maana shida zinaingia, maana Wakongomani tunatafutia wa ndugu zetu. Kwa hivi hiyo ndio swali nataka munijibu, au watu ambao watafuata hii video, please uishare pamoja na wengine, uitumie wengine nao wasikie. Jibu au swali yangu, Président Fatshi mwenye iko ku pouvoir, pesa zenyewe zenye ziko mu gouvernement ya Congo zinafanya kazi gani? Na Wakongomani wako wanateseka, zinafanya kazi gani? Wasoda wanapokea pesa kawaida yenye naweza kuwatosha ili waone kwamba wako mkazi? Wanganga wanapokea pesa ambazo zinawatosha ili wajisikie kwamba wako mkazi? Walimu ambao wanaelimisha watu, mtu anaanza asubuhi kwa anafundisha mpaka saa 2, mpaka saa 5, mpaka midi, mpaka saa 8, mpaka saa ngapi? Walimu wanapokea pesa zao kama comme il faut, kama vile kawaida. Hiyo ni maswali ambayo niko abaswali iju ya ile milioni yote waiibie, waitie tu matumbo zao, waijenge amo manyumba Bulaya, waijenge hata basi shida tu yenye meumiza moyo kukuwa munaenda jenga Bulaya kuliko kujenga inchi yetu ya Kongo, kuliko tujenge Afrika, tunajenga mabulaya. Mahopitale mzuri hakuna Mkongo, hakuna hopitale mzuri, hakuna manyumba za mzuri, hakuna kitu kia maana kenye kinaweza shitula mzungu na akisema kweli niliingia Mwafrika na nikakutana vitu biko hivi na hivi. Na zile pesa mnazichezamo, mnaziiba, mnazifanya mafere, mnauza madiama, mnatia mshingo, mnafanya kila kitu. Hiyo pesa ndio mimi nawaambia hivi, saa vile Vital vile amefanya ile ma désordre, ile malari zote ameiba vile, iwe kweli iwe bongo, lakini najua ni kweli, maana hakuna gisi moshi inaweza kutoka ambapo kwenye hakukongewa moto. Dede, kila kitu nawaambia na nilishafanya search au na nilishatafuta utafiti na nilishajua kweli na yenye haiko ukweli. Na sasa hivi sasa wa ndugu zetu wanateswa kule ambao walibebwa na mamai. Msaada gani mumefanya? Nchi zetu hatuna barabara, hakuna kura, hakuna kitu yoyote ambayo inaweza kusaidia mkongomani ambaye iko kwa sasa Mkongo. Sasa na hiyo pesa mnaiba, mnaipeleka wapi? Shida ingine ambao tuko nayo Wakongomani, tuko na ile ubaguzi wa ukabila. Watu wenye wanaweza kutusaidia kujenga nchi njo tunaleta mo ubaguzi wa ukabila.
Sitasema msinipige majiwe, maana hii inataka kusema, inataka itanipiga, itaumiza watu moyo. Siyajua tangu Vital amekuwa mtu ambaye anahusika na cabinet, directeur de cabinet, amefanya affaires za pata gani Mkongo? Ametujengea nini? Chichi, kwa sanjuri yako umetujengea nini? Na wale wengine wote wenye wangelisaidia. Siyajua nani ambaye Azarias Ruberwa Manywa, watanipiga vita, watu wengine watasema huyu naye ni Mnyarwanda. Hakuna, ile tu njo hali yenyewe tunabakilia ako tu domo mingi bila hata akili ya kuona mbali. Azarias Ruberwa sijue tangu amekuwa kwenye iko, kama iko directeur, kama iko mtu fulani, kama iko ambassadeur, kama iko nani, sijue kwenye iko, ameiba pesa za pata gani? Hiyo nauliza. Sijui ameiba pesa za pata gani. Unajua, acha niseme kwa hii, unajua sio kusema kwamba ninahitaji vitu vyenye ninahitaji kuwa Wakongomani ambao wale wako, sababu tuko na Wakongomani ambao tuko na wandugu zetu ambao wamekomea Mkongo, ambao wanakuwa na majina zingine, wanaitwa Wanyamulenge, ni Wakongomani wa Kongo, na wengine wanaitwa Wanyabwisha, na wengine wanaitwa mbali mbali. Na hao watu kitu moja wana, msinipige vita, acha niseme hii kitu moja nimegundua hapa, ni siri ambayo mimi nataka kuwapatia. Kila mtu ambaye iko Mubulaya, isipokuwa akuwe iko kwa diaspora, watu wa Rwanda, wale wote, kila mtu amejaliwa neema ya kufika Mubulaya, iwe wapi Mubulaya yote, kokote kwenye iko, au hapa Marekani, au iwe Canada, Australia, fasi yote, wale watu wamefika pale à travers ya jina ya Congo. Kila mtu ukienda ku immigration, ukifanya utafiti, ukiangalia ile madocuments, ukifikia kila mtu mwenye iko Mubulaya ambaye ni Munyamulenge, ambaye ni Munyarwanda, ambaye ni Murundi, bamingi zaidi bameingia katika jina ya Kikongomani, wanaitwa Wakongomani. Na hakuna mtu mwenye utasikia banamuita ni Munyarwanda katika nationalité yake. Na wote walisamba, iwe alikuwa réfugié, iwe alitafuta manjia zake, isipokuwa mtu mwenye ametoka Rwanda katika hali ya utaratibu, ndio iko na madocuments ambazo wanaandika c'est Rwandais, anatoka kule Rwanda. Lakini wengine bote, bote, bote banaingia ni Wakongomani. Hii kitu ninawafungula akili Wakongomani wote na wenzetu wote, wao walishakafungua akili zamani. Sitaki munipige vita na sitaki muniue au hakuna machochezi. Niko na marafiki zangu ni Wanyarwanda au ni Wakongomani, ni Wakongomani wa Wanyarwanda. Wao tunazungumza na wao na tunajuana na wao, ni Wakongomani 100%. Maana kuna wale ambao wamezaliwa kwa wakati ya Mulele, na kuna wale walizaliwa zaidi hata na Mulele haiyakuwa mu vita ya Mulele, wale ambao mu vita ya Mulele, wale ambao wanaijua, wale ambao ni Wakongomani wanajua ile historia. Kuna wale wamezaliwa kwa Kongo na kweli wako na souci ya Kongo na kwa kweli wanalia usiku na mchana. Sasa shida yenyewe iko ni Wakongomani wenzetu wenyewe wanazaliwa kule sijue mawapi na mawapi, makine kule, anaposikia mtu anaongea ile Kinyamulenge au anaongea Kikongo, Kiswahili, wanasema wale tu ce sont des Rwandais. Na haiko njo vile mambo iko, ni akili tu kidogo ambayo hatukuwake nayo, na njo nakutana hao wengine walishatambua utamu ya Kongo na njia gani ambao wanaweza kufikia Mubulaya, wanatumia tu njia ya Wakongomani. Msinipige vita, ile ni ukweli. Na we kwenye uko, uwe Munyarwanda, uwe Munyarwanda Mkongomani, uwe Munyarwanda, uwe Murundi, Unajua, na hii ni ukweli, si kwamba sichochee na sitie kitu ya kusema politiki au nini na nini, lakini ile ni kweli. Na hii inakuya ni souci ya nchi yangu, ni souci ili watu watambue, wajue kama nchi inatembea namna gani na nchi wanaweza kuikamata namna gani. Na kwa hivi ikiwa mko pale, ndio maana nimesema kwamba Azarias iko pale, ni mkongomani wa asili, hatujasikia ameiba. Sijue njoni amesema hivi, watu wako wanaacha watu wenyewe wanaweza kusaidiwa, watu wenye wanaweza kusaidia nchi wanawabagua, wanatia wengine, sababu Mkongo ukitaka tu watu wajue, ukitaka tu kuwakuchukie tu, useme tu mambo ya Bunyarwanda, ile njo akili yenyewe bujinga yenye tunakuwaka nayo. Kuna watu wenye wanaweza kuwa hawana inchi. Mi hapa kwenye niko, mi siko Rwanda, mi siko Congo, mi niko mu Amerika, lakini ninatengeneza Marekani sawa vile mwenye inchi. Kitu tu moja ambao tungelishauri kwa ndugu zetu au kwa wale ambao wanakuwa Wakongomani au Wanyamulenge na wengine wote, ni mujitie moyo na kusaidia nchi yenu ya Kongo, muisaidie. Msikuwe tu mnafanya maprojet au mkamate pesa mnapoliona mlusukumane Rwanda. No, kama Kongo ni yenu, kama mko Wakongomani, mpiganie Kongo, msaidie Kongo, pesa mtapata, mujenge Kongo, mujenge mabuilding Kongo. Msikuwe mnapata pesa zote mnazitumana tena mnaenda fanya nini? Mnaenda zijenga Rwanda. Mnaona hapa tusemeshe ukweli, ukweli yenye iko uko Mkongomani au uko mwenye Rwanda au uko mtu wewote mwenye unatoka katika nchi yako, sheria ni sheria, wanaheshimia sheria. Kwa nini mnaheshimia sheria ya hapa lakini msiheshimie sheria ya Kongo? Kwa nini mnaheshimia sheria ya hapa msiheshimie sheria ya Rwanda? Kwa nini msiheshimie sheria ya mainchi za Ulaya, msiheshimie sheria za Afrika? Hapa hata upate nationalité yako, batasema ni nationalité, umepata nationalité, lakini mrekodi yako au mhistoire yako wataonyesha kwamba wewe ulitokaka mahali fulani. Mkongo kama tutapanda, kama unaweza kuwa uko mwenye Rwanda mwenyewe umefurahia Kongo au mwenyewe ulishaka ulizaliwa Mkongo, lakini à travers ma historia zinaonyesha kwamba baba alitokaka Rwanda au mama alitokaka Rwanda, ile haina hata problème. Sasa kishida moya tu ni ile na nyie kakitu kadogo ushu, munavuka munaenda fanya byenu muna au kubajirani banabaona muko suspect juu amubapendi au kuliko mfanye ile maprojet hiyo ndio inaumiza Wakongomani. Lakini kama tutakuwa Wakongomani au kama tutakuwa Wanyamulenge au tutakuwa wa kabila zingine zozote zenye ziko Mkongo au kama Barundi au kama wa Kenya au kama wanani wote ambao wanafurahia kuishi Mkongo, haina shida, tujenge nchi hii, ukamate fasi kwenye uko saa vile ni kwako, upatengeneze, usilete nani chuki muwatu, usitaki kumaliza wenye walikutana wenjo ubakie. Hiyo tu ni shauri, na ndiyo maana tusizarau mtu yoyote mwenye anaweza kusaidia. Ndio maana nimesema kwamba Azarias kwenye iko sahihi, sijui ameiba pesa ya pata gani, na Vital mwenyewe mwenye mnachagua msikie pesa za pata zenye alidétourner, na hakuna na manyumba zote, kila mtu na kabila na nani bote hahandi, hakuna mwenye anapenda Kongo. Maana kama wangelipenda Kongo walipasha fanya nguvu yote, kila soda apate pesa yake kila mwezi, soda apokee pesa yake juu tusipate, juu batu basingie mambo ya vita, basingie mu mapori, wanganga wapate pesa yao, walimu wapate pesa yao, wale wenye wanafanya vya. Lakini ukikutana pesa zote tu ziko mu gouvernement, na ndio maana unakutanaka Kongo au Mwafrika tutapata amani juu ya nini? Kama hauko mu gouvernement hawezi pata pesa. Bale bengine bote benye basipokuwa mu gouvernement, benye habana bandugao ma gouvernement, na basome na basiposoma, yote inakuwa saa vile ni bure, iko utofauti na mumanchi zingine. Kwa hivyo tusifanye ile ubaguzi ya kuwa tunadanganya Wakongomani kwamba tunawapenda watu wenye wangeendelesha Kongo, watu wenye wangelisaidia, wanawapembenizea, wanawatosha mbali, wanawatupa mbali, wanakosa kufanya nini? Kufanya maendeleo ya nchi. Ni hiyo wa ndugu zangu, ninajua hii ni changamoto, lakini mumesikia ukweli. Hii yenye ni kwaongea ni ukweli, hakuna kitu ninaongea kia uongo, hakuna kitu kenye naongea. Kwa hivi niko naleta tu pole kwa coronavirus Ambayo imefanya hii ambayo imesakaje watu na zaidi, samahani, zaidi hii ilikuwa tu ni changamoto kwa ajili ya gouvernement yetu, maana tuko na mie niko na souci kama mnasikiaka watu wanaweza kujigeuza wanakuwa ba Bin Laden, itakuwa ni katika hizi hali zenye ziko zinapitikana. Wakongomani tunateswa sana. Kama leo tuko kwa hii nchi ya watu tunateseka, hata kama tuko kwa hizi nchi, lakini tunateswa, maana wanaishi katika sheria na wanakuona haufai, hata ufanye nini isipokuwa ukuwe na akili au kuwa umesoma na wao, maana unaposoma na wao utakuwa uko na sheria zenye unajua kwamba zinaweza kukudefendre. Na kitu ingine ya bandugu yetu benye tunakuya huku, kila mtu ni mmoya kwa kumi akose wenzetu benye bako na akili njo wale Banyamurenge au Banyarwanda ndio wanajikaza kwenye shule, lakini Mkongomani utasoma wapi? Anapokuya huku ni kuingia mkampani. Unajiuliza sasa ile kampani. So hatusome, hatutaki kusoma na hakuna gisi. Ndio maana unakutana nchi ya Tanzania, watu wa Tanzania wanaheshimia sheria, maana wanasoma, wanajua sheria, na sheria inaanza chini kumdogo, mtu mdogo anaanza kujua nchi yake inatembea namna gani. Lakini kwetu Kongo wapi? Lingala mrefu, Français mrefu, français njo français. Mtu akiwa tu parler, je parle français, c'est fini, tu parleras, utaongea mpaka français yako ipate kibali na kwenye ingelipata kibali njo bakuite Mkongomani. Lingala yo beti ngana kolakisa yo oh, nini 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 wana nani wana so biloko me bashinwa bako banakamata pesa, bengine bako banakamata pesa bani bengine banaziiba, bengine banazi. Donc Kongo inateswa, hatujue politike, hatujue nchi yetu inatembea namna gani. Iwe na banyumba kumi, uko nakutana mtu anakamata parcelle anaiuzisha na banyumba kumi, ba chef d'avenue abayue ni yako, lakini kusheria unajua kufasi ingine kwenye kuko president na kuko kabaka au kuna kwaka au wenye wanaitwa bami. Ni kwa sababu katika nchi yetu hatuna kuko bami, lakini bako vile wanaongoza ni utofauti na manchi zingine. Lakini katika nchi kuna kuwaka ile mabudongo ya leta na kuna kuwaka mabudongo ya bami, na ukiwa kwa ile budongo ya wami hauwezi fanya kitu yenye ba mwami habayue ya bukuwa habayue kama ni ku parcelle yako au kwa nini, na bami nao banatumika na government, na hawezi fanya kitu nani ya government na haiyue. Me kwetu ni désordre moya yenye haiyakuwaka mudunia, désordre sur désordre. So kwa hivi wapendwa, tujikaze, tujue nchi yetu. Baganda, tumetembea Uganda, tumetembea Kenya, tumetembea Tanzania, tumetembea nani Sudani, tumetembea mahali popote, tumetembea na umu mubulaya, tulishaona. Mie nimekwambia ninasoma na wao wazungu wetu wenzetu au wenzetu wazungu, tunasoma nao na tunakomaa nao kwa sasa, tuko tunayua mbindu zao. Sasa kwa hivi wa ndugu zetu tuwe makini, maana ni mavaccin zenye wako wanasema itaingia kwanza Mwafrika, si tuache kwanza wao wenyewe wao wazianzie kwao, waone kwamba zimewatunza njo washushe. Hakuna haiko kila kasasiro, kila ubaya, kila vyenye havifae, kila mavaccin zenye hazifae, zikweza kuingiza sumu, ikweza kuingiza nini, zinaingia tu sababu bakongomani au Waafrika tunapenda pesa. Pesa tujua na tujua kwamba tunapenda njo pesa, nao pale njo wanatukamatia. Kwa hivi tuwe makini, tushanje, lakini zaidi nakuja sana ku Kongo. Kama hamutaki Kongo ipate shida yenye itakuwa kubwa sana, mujikaze wenye wako mguvernema, mtumikie Wakongomani kwa kweli na kwa haki, maana hatulale, tunaangalia, we are watching you, tuko tunawaona mambo ambayo mko mnafanya, tuko tunawaona na mahistoria zenu, tunawaona vile mnanunua manyumba mabulaya, tunawaona vile mko mnanunua manyumba mabulaya, sijue nini, mali ya Wakongomani mnaitoa Kongo, mnakuwa mnaitia mumainchi Za huko. Kwa hivi tuko Wakongomani, mkuwe makini. Hapana tu Lingala mrefu, hapana tu Français mrefu, hapana tu Kiswahili mrefu, hapana Kiluba mrefu, hapana Kikongo mrefu, hapana lugha mbalimbali zirefu zirefu zenye hazina akili. Mtu anaongea na wewe anakutana hakuna kitu. So mzungu anakuwa iko anaongea na wewe na iko anakupiège, iko anaangalia eske kichwa yako iko akili iko inakama.